Salama, welcome to Doreen YouTube channel. Yes, remember to subscribe. Mambo ni moto guys. Tumekuwa na urafiki na wa TZ vizuri sana na umekuwa majirani wazuri, but sasa saa hizi kumeharibika. Unajua ni kwa nini? Wakenya ni wale wakianza kuandamana, huwa wanaandamana, ikifika masaa ya lunch, wanaingia parliament, wanakula mchele kidogo na wanaondoka. Na wakiondoka lazima watoke na madhara. So wamekuwa wakiona wa TZ wanaandamana and they are like, wacheni mchezo, andamaneni, hiyo ni maandamano gani? Then wameamua, cause wa Tanzania ni majirani marafiki, wameamua kuingia kule TZ wakasaidiane maandamano cause Kenyans like nyinyi mnaenda kusaidia watu maandamano aje? So wameamua kuingia kule TZ kuandamana, kusaidia maandamano, na hiyo kitu imekasirisha sana wacha tuseme imekasirisha sana Samia. Na hebu tuone kwanza ilikuwaje, Wakenya waliingia aje kule TZ? Hebu tuone kwanza. Imagine hao ni Kenyans waliamua kuvuka boda na wakaingia Tanzania. Wameenda kusaidia sasa nini maandamano. Waliamua kwenda kusaidia wa Tanzania maandamano. Sasa maandamano imeshika, like walivuka aje boda? But anyway, unajua hata kulikuwa na maskari lakini hata wangeweza. Na that's why uliona kuna wengine hata waliweza kupoteza maisha kwa hiyo maandamano. Kuna hata wale ambao waliuawa. So hii kitu imekasirisha mpaka Mama Samia. It's like anaona Kenyans wameamua kutoa vurugu hapa Kenya, wamepeleka wapi? Tanzania. Like anaona ni kama wa Kenya wanachochea maandamano iliyo kule Tanzania, au ndio wanaasha moto. Hebu tusikie Mama Suluhu anasema nini.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Hali ilivyo baada ya Kasongo wetu, our president, our Kenyan president, kuona venye Samia anasema anaona mtiririko ya Wakenya wanaingia Tanzania, I thought at least our president ataambia Gen Zs, please msiende kuvuruga Tanzania, please maintain peace. Kasongo anajua Wakenya ni kina nani na anajua ma Gen Zs wakikasirika huwa wanafanya nini. Kasongo akaamua anasimama na Gen Zs wa Kenya, as in anawatetea, hayuko upande wa Mama Samia. Hebu tusikie anasema nini. Jesus.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation. Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika.
Baada ya president kutetea Gen Zs wa Kenya, Wakenya wakamea pembe. Sasa wameamua ni kuvuruga kuvuruga, wananyeshea President Samia matusi ile hakuna. Wameamua, it's like wanasema president is on our side. Sasa hakuna kitu wanaogopa. Guys, hebu sikia sasa ma Gen Zs kutoka Kenya, ni kubaya.
Mama Suluhu Hassan, this is of last warning. Last warning. Don't touch Kenya. Don't try to touch Kenya. Martha Karua kikatiba ni lawyer wa East Africa. Inafaa aende mahali popote. Hata leo hii ameenda Uganda kurepresent yule Besigye. Wewe Mama Suluhu, who is Suluhu Hassan? Wewe ni nani? Wewe unaweza kojoa kwa balcony? Mimi nauliza Suluhu Hassan. Suluhu Hassan, unaweza kojoa kwa balcony wewe? Heshimu wa Kenya. Na Kenya tuko na watu wasomi international. Sio mambo ya Tanzania hapa. Mtu anafika grade 1 anakuja ati amesoma. Class 2. Heshimu wa Kenya.
Na hatuna shida na hao, lakini Suluhu Hassan anachukia Wakenya, hataki kuona Wakenya. Inafaa African Union iangalie hii maneno, ninafaa hii kitu inaitwa East African Community. Kama Suluhu Hassan ataendelea hivyo, hii kitu inaitwa East African Community tuachane nayo, kwa sababu Kenya hakuna kitu inafaidika na Tanzania. Kitunguu peke yake, kitunguu. Kuna product inatoka, manufactured product inatoka Tanzania inaingia hapa Kenya, one manufactured product, kitunguu peke yake ndio Suluhu Hassan anatutisha naye, kitunguu, kitunguu. Shame on you, Suluhu Hassan. Na nataka hii ujumbe ifikie Suluhu Hassan. Sisi wa Kenya sio waoga, hatuogopi. Hata Ruto tunamkataza Faison. Ni kwa sababu Watanzania bado wako na akili ndogo kama ya kuku, ndio kwa sababu wao una behave hivyo. Wakenya tuko mbele sana ya Watanzania, tuko hatua mingi nje mbele ya Watanzania. Watanzania wanaona Suluhu Hassan kama Mungu, kama Mungu. Sisi hapa Kenya hatuoni rais kama Mungu, tunaona rais kama mfanyakazi wetu, our servant. Tunaabudu tu Mungu mmoja aliye mbinguni.
Madam Suluhu, pewa mimba. Yaani huyu mama ameshindwa nyinyi kumpea mimba Diamond, na hii ujasiri wako, nipeni ruhusa mimi niingie Tanzania, niingie pale Ikulu, nipewe Mama Suluhu mimba, azae watoto watano mfululizo mara moja hivi, na nyamaza, hata waiongea tena. Mwanamke mwenye hawezi simama kwa balcony kama hii akojoe, eh? Hadi ndiye anasumbua wanaume kule Tanzania na wanaume wanapiga makofi. Mimi nilishangaa sana nikiona mwanaume anapiga makofi na mwanamke anaongea ametoa macho kubwa hivi kwa goggles. Hadi nalinda nchi yangu. Unalinda nchi yako kuweka watu wengine ndani. Bwana Harmonize, Diamond, amkeni asubuhi mapema. Peni huyu mama mimba. Asitusumbue bwana. Hii ni East Africa bwana. Madam Suluhu, niko tayari. Mimi nimejitolea.
Uko na mimba yake?
Mimi.
Moto imekuwa kali kwa mama yao Suluhu, wameamua kutetea mama. Mama ni mama hata kama makosa imezidi. Guys, Kenya versus Tanzania Gen Zs ni kumoto. Hebu tusikize huyu naye anasema aje.
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Ujinga ya Wakenya isitufanye tunaanza kutukana rais wa Tanzania. My friend, ukumbafu ya Wakenya atisufanyi tutukane rais wa Tanzania. Mambo ya ukumbafu no hooliganism no kujingazum no cartelism hatuwezi ruhusu. Nataka niulize maswali moja kwa moja. Boniface, inaitwa Boniface Mwangi ama nani? Huyu Boniface Mwangi walikuwa kwa maandamano, wao wamefaidika, wale walikuwa nyuma yao hawajafaidika. My friend, Martha Wangari Karua, Muiza aliibia Raila Odinga kura 207. Nini wanaweza kutuambia hapa Kenya? Mutunga Aliyekuwa jaji mkuu alinyang'anya watu hapa 2013 kwenye mahakama.